Lugha kidogo mapema tuambiane. Chuma hiki hapa kisha saula mapema. Six pack imekaa vizuri, anatanua mbavu, anaonyesha zino. Mtoto wa Mungu huyo, si ndio? Hatari kabisa. Hawa ndio wanamwagaga machungwa, anasema tangulieni sokoni nitawakuta kutoka Morogoro kule. Sasa kwenye ngumi zimo, chuma hiki hapa nacho. Six pack kama kawaida. Twende kwenye mzani. Anaanza kupanda nani kwenye mzani hapo? Anayepanda ni KIBWANA SHOMARI kwenye mzani. KIBWANA SHOMARI kwenye mzani. Ki. Haya. Ana ngapi hapo?
Hawa wamepropose kucheza lightweight.
Aha.
KIBWANA SHOMARI amepata 60.5.
Haya Kibwana tushuke.
60.5.
Haya mpinzani wake leo Mamake wako uwanjani wako pamoja, huku wako tofauti.
DENIS NKANE.
Ana ngapi hapo?
Naye ametoa 61. Ni zaidi ya professional.
Je.
Ni lightweight imefika bila matatizo. Kwa hiyo pambano lipo.
Fight huko ipo. Jamani, pambano lipo, shangwe nyingi.
Pambano lipo.
Nikisema kiwa nisikie she. Kiwa? Kiwa? Haya njooni mtazamane hapa leo. Hamko uwanjani, leo mko vitani. Anamwangalia naambia wewe beki wewe utakufanya wewe forward kesho. Anaambia wewe mkano una kitu kimewaka. Hatari. Ghafla bin vu. Jamani. Anaambia uliza mechi, uliza mechi ambaye sikuuza. Uliuza wewe utajua kesho nani aliuza au la. Haya, kabla tunyanyue mikono juu kuonyesha pambano lipo. Semunyo ananyanyua mikono jamani, shangwe nyingi. Chuma hiki hapa kipo. Young Africa wanakwambia na boxing pia wamo kama kawaida. Haya, turudi nyuma kidogo kwenye kivuli hapa. Tupate mawili matatu. Tuanze na ndugu yangu Kibwana. Mwamba yule pale amekukosea nini wakati nyie mko pamoja?
Huyu mdogo anaongea sana. Nataka nimthibitishie kwamba kuna mkubwa na mtoto. Kuwe na adabu hapa kati.
Anasema dogo anaongea sana, anamthibitishia kuna mkubwa na mdogo. Unaambiwa unachonga sana ngenga.
Bwana, kikubwa mtoto kachezea simba ya mganga, kaipigia mizimu. Mizimu imekuja inataka damu. Yaani kesho mizimu inataka damu. Mizimu inataka damu.
Mafua unasemaje kuhusu pambano la kesho?
Sisi nako bwana, ndugu yangu hapa tunaweza tukamua mtu mapema sana. Yaani kesho mtu anakufa dakika moja tu na sekunde moja. Nasema yule dogo kule kaingia bisa toto. Yule kaingia bisa toto. Mwamba huyu hapa. Tanzania wani, ngoma hii hapa. Watakoma kujidai.
Unaambiwa mtakoma kujidai, umeingia pabaya, lakini toa kiduku. Bendera chuma.
Shosho wanangu. Oa shosho. Oa huyu mtoto anaitwa Nkane, sio Nkanye. Kesho ndakumua. Alafu sisi hatudili naye sana huyu. Sisi tunadili na dada yenu. Anaitwa nani dada yenu? Dada yao? Dada yao ndo Nkane. Bwana Nkane bwana ndugu yangu, sisi kesho tunaenda kukulipua. Huyu kafanya mazoezi ya kutosha, sparring nimecheza naye mwenyewe. Kwa hiyo kazi unayo. Asante.
Asante sana Semunyo, unasemaje kumalizia hapo?
Mimi ninachosema jamani, kesho mapema hapa Leaders Club, si ndio? Nyinyi ndio wenye ngumi zenu na nyinyi ndio mnaipa nguvu hii fight, na nyinyi ndio mnaweza kuamua fight hii ikae vizuri au isikae vizuri. Kwenye utambulisho mlifanya kitu kikubwa. Leo mmeona mlivyojaa na umati mkubwa. Kesho bila shaka mtafurika. Niwaahidi tu kesho ni burudani ya kutosha, mje kwa wingi kuanzia saa 6 mchana, milango iko wazi na huduma zote zitapatikana. Mimi binafsi nawashukuru sana, nawashukuru sana. Kesho tukutane hapa Leaders. Asanteni sana.
Sasa hapo usingemuulizia Semunye Yanga bingwa. DJ tuwatoe.